Muonekano, ana muonekano mzuri. Sometimes pia huwa inauma, ni mtu hapo, unahisi kama vile nikakudharau fulani hivi, lakini sometimes pia unaelewa, maybe kwa sababu sio kila mtu ni mzuri kwa kila mtu, no. Kwanza mimi singeangalia superstar wao, ningeangalia pale na ambaye katisha muonekano. Maana superstar hautaishi ndani na superstar, no, utaishi na mtu ndani na sio superstar wake. Superstar wake unaishia nje. Kwa pale ningeangalia mtu na sio superstar wake.
Wow.
Ndio.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, I hope uko poa. Mimi ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wanasema kana mimi wakuniita Zenshen kutoka Zen Family. Nyuma kamera amehusika Maston OG kutoka pale pale Sadi TV, na kama nitakuwa raundi ya kwanza, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Unaambiwa kwamba mchezo wa Pop the Balloon and Tafuta Mchumba unapatikana hapa hapa Nyarugusu, na ni mchezo ambao umebahatika kuwasaidia wengi sana, na walio wengi wamepata faida zake na baadhi wametoka kule wakiwa wanalia, lakini siku ya leo nimebahatika kumtembelea bimdada hapa ambaye ni Bridge Girl ambaye alibahatika kupata faida za mchezo wa Pop the Balloon and Tafuta Mchumba ambao ulifanyika kule kijiji cha Oya 3 zone ya 7. Yes, siku ya leo tutakwenda kubonga naye tujue faida za mchezo wa Pop the Balloon na hasara zake, maana alitokea kuzama kwenye penzi na mahaba ya msanii ambaye ni Konkiman. Yes, nikusitu kama ndio round ya kwanza kutufuatilia kupitia screen yako, iwe laptop, simu ya mkononi au TV ya ukutani, usisahau kusubscribe hapo, utakuwa umeishi na Sadi TV kama familia. Inakuwaje bimdada?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Aisee, umependeza.
Asante.
Labda ni siri gani ambayo ipo kwenye bridge ambayo sisi wengine na watazamaji hatuifahamu?
Hamna siri yoyote, ni urembo tu.
Ni urembo, yes. Kwa unafanya kwa sababu ya kutengeneza muonekano fulani, au sio?
Ya kubadilisha muonekano, watu wasikuzoee kwenye muonekano mmoja.
Labda ni mtu gani kwanza ambaye alikushawishi hadi na ufike kuweka bridge? Maana unajua mimi kama mimi mtindo wa kusheviwa waga nafuatilia mchezaji fulani huko Brazil. Labda wewe unafuatilia kwa nani?
Hamna, mimi mwenyewe tu nilikaa nikafikiria nikaona acha nibadilishe kwanza style. Wasinizoee tu nasuka nasuka kwanza, punguze nywele niweke bleach, nibadilishe pia muonekano.
Yeah. Yes, labda tukuite nani?
Ray B.
Nani?
Ray B.
Ray B. Labda tungetaka tufungulie Ray B kwa urefu tuelewe kidogo, maana ni kama fumbo hivi.
Rachel.
Recho. Ile B sasa?
Jina la babangu.
Jina la mzee ukaamua kumweka kwenye majina yetu ya mtaani. Lakini sio mbaya, wewe mjanja sana.
Asante.
Labda dada Ray B, from now kuna tuseme ndio umetimiza kama miaka mingapi?
18.
18. Okay, labda kwenye mchezo wa Pop the Balloon, ulipopewa aliko ya kwenda kuhudhuria kwenye mchezo kule, wewe kama wewe kwanza ulijiuliza maswali gani kabla kwenda kwenye mchezo wa Pop the Balloon?
Nijiulize maswali mengi lakini nikaona acha niende niangalie kilichopo, nikajaribu nione labda kuna kitu kizuri kipo kule.
Labda ukujiuliza ya kwamba nitapata faida gani na hasara kiasi gani kwenda kucheza mchezo wa Pop the Balloon?
Kila kitu ni usubutu. Nikaona acha niende kwanza afu ndo mengine atakuja baadaye.
Yes. Na baada ya kufika kwenye mchezo wa Pop the Balloon, I hope ulipop balloon na ukapata matunda ya kupop. Sasa tungetaka tufahamu baada ya wewe kupop, niliona nilifuatilia video uliwacha ma handsome boy wengi sana, lakini ukamwona handsome boy mmoja tu ambaye ni Konki. Labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana kwa Konki mpaka kwenda kupop kwa Konki?
Muonekano, ana muonekano mzuri. Pia nilipenda tu muonekano wake.
Kwa tuseme appearance ya Mr. Konki ilikuvutia sana na ukajikuta umezama.
Ya, na pia rangi nzuri, pia ni mcheshi. Ya, kitu kama
Na labda kabla hujakwenda kupop sasa kwenye maisha yako ya awali huko, au sio? Hujapewa hata mwaliko wa kwenda kupop. Ulikuwa unakutaniwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani ama vipi? Ulikuwa zako upo single umechili nyumbani tu?
nilikuwa single tu nimechili nyumbani.
Una uhakika?
Serious.
Lakini siamini kwamba binti wa miaka 18 kwa watoto wa 2000 kweli kukaa single bila boyfriend inakuwa ngumu kiasi fulani.
Inawezekana.
Kweli. Okay, labda uliona kwenye mchezo wa Pop the Balloon kuna hasara kiasi gani?
Hasara zipo kwa sababu sio kila ambaye ataona labda atachukulia Atachukulia ile kawaida, no. Kuna wengine watajudge vibaya, kuna wengine pia watakuchukulia kama nothing. Yeah, kila mtu anachukulia kwa muonekano wake.
Okay, labda ikitokea unakwenda kupop. Ndio umepop sasa, au sio? Lakini yule mtu ambaye umekwenda kupop ikatokea hajakupenda wewe kama wewe, ile unachukulia kama hasara au changamoto ya kazi?
Nachukulia kama changamoto.
Changamoto. Lakini japo licha ya kuchukulia kwamba ni changamoto, kwa upande wako wewe na mtazamo wako utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, labda imekuwaje mpaka huyu mkaka nimepop lakini hajavutiwa na mimi kwa chochote na kwa lolote.
Sometimes pia huwa inauma, ni mtu hapo, unasikia vile nikakudharau fulani hivi, lakini sometimes pia unaelewa, maybe kwa sababu sio kila mtu ni mzuri kwa kila mtu, no.
Na labda tuseme kwenye mchezo wa kupop sasa, pale unakwenda kupop, lakini kwenye kupop ukakutana kuna masuperstar hapa nyumbani kwetu, afu wengi kibao wamejazana hapa, au sio? Ukakutana kuna mbuzi la kibembe amevimba pale, upande wa pili yupo Follow Bugatti. Alafu Malkia naye anamtafuta tafuta mchumba pale, anasubiri naye akwende kupop, au sio? Tuseme masuperstar wao watatu. Kuna Konki, kuna mbuzi la kibembe, alafu kuna Follow Bugatti upande wa pili. Wewe hapo na ungepop kwa nani labda? Maana masuperstar tayari watakuwa wako pale. Wote wanakutazama pale. Wewe kwa mtazamo wako kwa haraka haraka sana unacheza na faida ya superstar ama vipi?
Kwanza mimi singeangalia superstar wao, ningeangalia pale na ambaye katisha muonekano. Maana superstar hautaishi ndani na superstar, no, utaishi na mtu ndani na sio superstar wake. Superstar wake unaishia nje. Kwa pale ningeangalia mtu na sio superstar wake.
Wow.
Ndio hivyo.
Yes, unasema utaangalia mtu na kwa tuseme unafuata kilicho moyoni, maana superstar bana kuna faida na hasara zake, au sio?
Ndio hivyo, yani angalia kilichopo ndani yako na sio kile kilichopo nje yako unachokionyesha, no.
Okay. Hivi labda kwenye maisha yako sister, ulisema KB? Ray B. Yes, kwenye maisha yako hivi waga unafikiria au una plani kuja kuolewa na superstar?
Hapana.
Kwa nini waga upendi kuolewa na superstar?
Sijawahi tu kuplan hivyo.
Au ndo tuseme upendaji tabia za masuperstar?
Ikitokea sio mbaya, lakini sijawahi tu kuplan hivyo.
Okay. Labda ikitokea unakuja kuchumbiwa na tuseme ni mfano tu, au sio? Follow Bugatti akazama kwako akakuchumbia, wewe nataka uwe mtu wangu hapa, uwe mama mtu, mama mjengo, miliki mjengo, wewe unafanyaje?
Kila kitu ni maelewano. Kama unataka kumuelewa sawa, lakini kila kitu ni maelewano. Siwezi nikasema eti moja kwa moja kwamba ndo naweza nikamkubalia au nikamkataa, no. Inategemea na mimi mwenyewe na userious wake.
Okay. Maana unajua masuperstar bana wana tabia moja, akikuzalisha anatema. Yes, yeah. Hujawahi kufikiria kama kitu kama hicho?
Kipo ndio, pia inategemeana na sio kila mtu ana tabia hiyo.
Okay.
Inaweza ikatokea wewe ukapata bahati, labda hao waliozalisha pia labda wana kasoro, kila mtu ana kasoro yake. Ndivyo.
Yes, na pia kwenye mchezo wa kwenda kupop the balloon ulisema ya kwamba ulivyokwenda kupop ulikutaniwa kwenye maisha ya mahusiano, una mtu ulikuwa zako single, unatulia nyumbani, mtoto wa mama sieti. Labda hadi ifikie umetulia zako nyumbani, una mtu kwenye mahusiano. Labda kuna mtu ambaye aliwahi kukukorofisha kwenye mahusiano ukasema basi mimi kupenda basi.
Sitaki kuweka sana public kuhusu life status yangu, kuhusu hasa sana kuhusu love story, no. Sitaki kuweka sana ya nilikuwa na nani, nilishije, no.
Lakini hatujataka kumfahamu uliyekuwa naye. Ila tunahitaji kufahamu tuje kabla ya hapo.
Yani
Inawezekana ulikuwa kuna mtu labda akakutenda ndo ile ukajikuta kinyonge sana. Hata ikitokea fursa mtu anakuhitaji ukasema hapana, mimi moyo wangu umechoka kuumizwa, maumivu yamekuwa ni mengi, visu vimejaa kwenye moyo wangu, sihitaji tena kuumia mimi. Hadi ikafikia kuja kupop tena ndo ukaona basi ngoja nikajaribu tena kwenye mchezo, ni kama kubeti. Nikabeti mkeka kama utasoma ama vipi?
Kuhusu kuongelea kuhusu zamani kama nishiko kwenye mahusiano, macho mimi sitaki kuweka sana wazi. Ila kwa kwenye mahusiano nishiko kwenye mahusiano.
Okay. Na labda ukiwa kwenye mahusiano na mtoto wa mtu sasa ambaye umetokea kumuelewa wewe kama wewe, labda ni kitu gani akikufanyia wewe kama wewe yani utokaa uvumilie na kuendelea naye sasa?
Maybe dharau tu, sipendagi mtu anidharau, anishushe thamani, no.
Okay. Labda dharau kiasi gani? Maana unajua dharau ina mambo mengi sana.
Dharau yoyote tu, mimi sipendagi tu dharau, yani ile yani bora unidharau tukiwa wawili, lakini sio uonyeshe mbele ya public kwamba labda mimi sio kitu kwa watu, no.
Okay. Kwa ni kitu gani labda wewe kama wewe haitokaa itokee kumfanyia boyfriend wako?
Siwezi kumdhalilisha mbele za watu.
Okay.
In public no.
Lakini kumchiti mara moja moja sio mbaya.
So mbaya, inawezekana.
Inawezekana si au sio? I say mimi nitake uambie kitu kimoja mashabiki wa mchezo wa kupop neno moja siku ya leo.
Pop the Balloon ni mchezo mzuri. Kwanza una faida nyingi, unakutanisha na watu mbalimbali. Kwa yote ile kupata aliko la kwenda, aende tu, maana unajikuta unapata fursa nyingi, unajuana na watu, pia inaongeza kitu katika mindset ya mtu.
Asante sana.
Haya.
Oya, unaambiwa kwamba mchezo wa Pop the Balloon and tafuta mchumba Nyarugusu ni mchezo ambao umewanufaisha wengi sana na wengi wamepata faida za mchezo wa kupop. Inawezekana ukawa una changamoto ya kupata mchumba, lakini kupitia mchezo wa kupop utapata mchumba ambaye unamhitaji. Na mtu wote tulikuwa nami wananitaka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wanasema na mimi kuniita John Une, wanangu wa China wananiita Zenshen kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapensi. Mawasiliano anza alama kujumuisha 255763296995. Nyuma kamera nani? Maston. Siku nyingine, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.